Jamii ya Mulembe iliungana kumpungia mkono wa buriani Waziri Joseph Daniel Otiende aliyehudumu katika baraza la kwanza la mawaziri humu nchini. Miongoni mwa waliohudhuria mazishi yake ni baadhi ya viongozi wa muungano wa NASA wakiongozwa na Musalia Mudavadi na kinara mwenza Moses Wetangula. Na hapa viongozi hawa hawakusita kusuta serikali ya Jubilee kwa kile wanachodai kuwa uongozi mbaya.
Sijui how many million jobs, anasema 2.3, sijui iko wapi kazi. Economy ndio hiyo, corruption ndio hiyo. So this is the right time for NASA to take over.
Vinara Musalia Mudavadi na Moses Wetangula waliombwa kutupilia mbali ubinafsi na kutoa kiongozi mmoja atakayewakilisha jamii ya Waluhya katika muungano wao na hatimaye kupeperusha bendera ya NASA katika uchaguzi mkuu ujao.
Mkisema nyinyi wote mnataka, mnatuumiza. You must be prepared to sacrifice so that when you are together you must agree that you give us one person and you must do it as fast as possible.
Wawili hao nao walikuwa wepesi wa maneno na kuahidi kushirikiana katika safari hii ya kuingia Ikulu.
Hiyo ndio real alternative serikali ambayo itashikilia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2017. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikiungana na Mheshimiwa Wetangula kusema kwamba we shall not disappoint you. This is not a game. This is serious business.
Musalia akipata nitakuwa nimepata, mimi nikipata atakuwa amepata. That is the way to go.
Viongozi hao walimtaja Waziri Otiende kama shujaa aliyelenga kuinua jamii ya Waluhya katika nyanja mbalimbali. Hivyo basi mazishi ya waziri mwendazake yakatoa fursa murwa kwa uongozi wa NASA kusisitiza umoja wao na nia ya kutoa serikali baada tu ya uchaguzi mkuu unaokuja. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.